Sifa moja ya wacha Mungu, wanaamini wasio nini? Wasioyaona. Tumeambiwa kwamba tufunge, na mtu ambaye atafunga katika pepo kuna mlango unaitwa nini? Rayyan. Tunafanya nini? Tunafunga. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban, mtu ambaye atafunga mwezi wa Ramadhani kwa imani, kuamini kwamba mimi hili nimefaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na akatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya nini? Kusamehewa makosa yake. Sasa alladhina yu'minuna bilghaibi, wale ambao wanafanya nini? Wanaamini wasio ya nini? Wasio yaona. Jambo la pili la wacha Mungu, wayuqimuna sala, na wanasimamisha sala. Swala haiwapiti. Alfajiri wapo, mchana wapo, lasiri wapo, magharibi, isha wapo. Yuqimuna sala, sio kubabaisha babaisha kwamba kapata alfajiri au kapata alasiri, lakini zilizobakia ni kwamba nini? Hakupata. La, sio sifa ya nani? Sio sifa ya wacha Mungu. Twende tukaangalie katika mwezi wa Ramadhani namna watu ambao wanakuwa wanafanya nini, wanakuwa nalo himma jambo hili la kusimamisha swala. Sasa tunapokuwa katika mwezi wa Ramadhani ukimalizika, tusiache kurudi, kwa sababu hili la ucha Mungu ni la kila siku, si la Ramadhani tu. Lakini hii Ramadhani ni chuo, ni nini? Ni chuo cha kukutayarisha wewe kuwa nani? Kuwa mcha Mungu. Kwa hiyo jambo la pili, alladhina yuqimuna as-salah. Na jambo la tatu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kwa vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku wanavitoa. Vile ambavyo Allah amewaruzuku. Waswahili wanasema kutoa si nini? Sio utajiri. Unaweza ukawa na mali mengi lakini huna moyo wa kutoa. Kutoa ni moyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu ambao watu ambao wanafanya nini? Ni kwamba ni wacha Mungu, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kisoma katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anawasifu waja wake, anasema alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, wale ambao wanatoa katika hali ambayo hali zao zinakuwa ni nzuri, pesa anayo pengine ya kutoa, hali yake inamruhusu, anakuwa anatoa. Lakini vile vile wadharai, na wakati mwingine yuko katika mazonge, lakini sasa hivi unajua mmezongwa, lakini chukua hichi kidogo, huondoki mtupu mtupu. Hii ni sifa ya nani? Ya ucha Mungu. Sasa tunatakiwa tuende tukaipate sifa hii katika mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Si sifa ya Muislamu kwamba wewe unakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si Muislamu yule ambaye atakuwa anakula na jirani yake anakuwa nini? Ni mwenye njaa. Si Muislamu huyo, si Muislamu kabisa. Kwa hivyo toa kile kile ulicho nacho. Zikiletwa tende hapa Ramadhani, usitake kuchukua konzi nzima, chukua kwa pamoja. Jua kwamba huku kuna Waislamu wenzako wanafanya nini? Wanataka wapate na wao. Huo ndio nini? Huo ndio ucha Mungu. Allah anaendelea kusema walladhina yu'minuna bima unzila ilaika. Sifa nyingine ya wacha Mungu ni kwamba wao wanaamini yale yaliyofanya nini? Yaliyoteremshwa kwako. Ni ipi? Ni Qur'ani. Katika aya tulizotangulia kuzisoma, Allah anasema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Na katika suratul Qadr Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ramadhan umekuwa ni mwezi mtukufu kwa sababu ndani yake imeteremshwa nini? Qur'an. Na Lailatul Qadr umekuwa ni usiku mtukufu kwa sababu ndani yake imeteremshwa nini? Qur'an. Sasa waumini wacha Mungu wao na Qur'ani hawana tatizo nayo. Na hili tunajipata katika nini? Katika mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Tunatakiwa tufanye nini? Tuisome sana Qur'ani. Tunatakiwa tujue, tujifunze tafsiri ya Qur'ani, lakini tunatakiwa vile vile tuwafundishe na wengine Qur'ani. Sifa ya tano, wama unzila min qabl, si kwamba wanaamini yako wewe tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia wanaamini yale ambayo yameteremshwa kwa waliokuja kabla yako, Taurat, Zabur na Injili. Wa bil akhirati, Allah subhanahu wa ta'ala anamaliza na sifa ya mwisho, na watu hawa kuhusiana na akhira, hum yuqinuna, wao ni wenye kuyakinisha kwamba kweli watakwenda kufufuliwa. Kwa hivyo anayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukimtajia akhira, ni lazima kama alikuwa anakengeuka atarudi katika mstari. Ndiyo maana Saidina Umar radhiallahu anhu anawaambia wakati ni khalifa, anawaambia watu wake, idha raaitumuni adlaltu, mukiniona mimi kwamba nakwenda upogo, napotea njia, fakul, basi niambieni, semeni, ya Umar, ewe Umar, ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu, fa innaka satamut, kwa sababu wewe Umar siku moja utafanya nini? Utakufa. Niambieni hivyo tu. Kwa sababu gani? Umar alikuwa na yakini juu ya nini? Ya akhira. Na hii ndiyo sifa ya nani? Kwa hivyo anasema ittaqillaha, muogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu sifa ya wacha Mungu wanapotajiwa akhira ni lazima wafanye nini? Ni lazima warudi. Sasa ni mangapi ambayo tunaahidiwa katika mwezi wa Ramadhani ambayo hatuwezi kuyapata hapa ulimwenguni, kwa sababu pepo haipo hapa ulimwenguni mpaka ufanye nini? Mpaka ufe. Akhira ndiyo kwenye nini? Ndiyo kwenye pepo. Kwa hivyo wacha Mungu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja hizi sifa. Sasa na hizi sifa hizi ndizo ambazo zinapatikana katika mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Ndiyo lengo la kuwekewa sisi kwamba tufunge.